Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakishindwa kujua ni namna gani mzunguko huenda na nini ambacho huwa kinatokea katika cycle zao. Na hii ni kitu muhimu sana kwa wanaume na kwa wanawake. Heri ya mwaka mpya msikilizaji na mtazamaji wa Alive Plus Medical Media, ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie maradufu katika mwaka huu mpya, na nikuombe usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Nikianza kuelezea kwa mpangilio wa siku za mzunguko wa hedhi, huwa tunaanza kuhesabu siku ya kwanza pale ambapo mdada ataanza bleed. Hiyo ndio itakuwa ni siku ya kwanza, yaani ile siku damu zinaanza kutoka, na kawaida mtu huenda siku 3 hadi siku 5. Kikawaida huwa tunahesabu siku ya kwanza hadi ya 10 kama safe days, lakini kwa tahadhari ya mabadiliko ya homoni tunashauriwa kuhesabu kuanzia siku ya kwanza toka aanze kubleed hadi siku ya 9, yaani hapo mwanamke akishiriki tendo la ndoa hataweza kupata ujauzito. Na huwa tunahesabu kuanzia siku ya 11 hadi ya 20 kama danger days, yaani hapo mwanamke akishiriki tendo la ndoa anakuwa na chansi kubwa ya kupata ujauzito. Kuanzia siku ya 21 mpaka pale atakapoingia tena period atakuwa amecheza katika safe day. Nimekukumbusha haya ili kuepukana na matumizi ya P2 na abortion zisizokuwa na ulazima ambayo baadaye anaweza kukuletea athari mbalimbali. Basi tukiweza kuzungumzia period ambayo ni kawaida haina matatizo yoyote ya mabadiliko ya homoni, yani ile period inayoenda sawa, mzunguko wake unakwenda sawa bila kubadilika badilika. Period ni regular shedding, yani hali ambayo inatokea mara kwa mara kwa mpangilio maalum, na unaweza ukahisi ni damu peke yake ndio huwa zinatoka, lakini huwa ni mchanganyiko wa damu na tishu zinazotoka katika kuta za mji wa mimba, yani endometrium. Na hali hii ya kawaida hutokea kila mwezi kwa wanawake, na hali hii huendeshwa na gland kubwa tatu: hypothalamic, pituitary, ovarian unit. Siku ya kwanza kubleed imepitishwa kama siku ya kwanza kuanza hedhi yako, na siku ya 14 hufahamika kama ovulation day, ingawa huwa tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Wengine hutokea siku ya 13 na wengine hutokea siku ya 15. Na wataalamu wanasema ukifanya mapenzi siku hiyo basi unakuwa na chansi kubwa ya kupata mtoto wa kiume. Huwa kunakuwa na aina mbili ya mzunguko, yani mzunguko mrefu na mzunguko mfupi. Mzunguko mfupi huchukua siku 28, lakini kwa muda wa miaka 2 baada ya kuvunja ungo mzunguko huwa mrefu hadi siku 35. Joto la mwili huanza kushuka siku ya 9 kuashiria kazi ya homoni ya progesterone kufanya kazi, kuanza panda siku ya 10. Endapo utakuwa umepata shida au una changamoto na period yako haipo sawa, usisahau kuwasiliana nasi kwa namba iliyopo hapo chini kwa njia ya WhatsApp, na pia nikukaribishe katika darasa lijalo ambalo linahusiana na matatizo ya homoni kwa wanawake ambayo hupelekea mtu kutopata mtoto au mzunguko wake kutokwenda vizuri. Na haya yote nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Ni mimi mtangazaji wako Mr. Rai. Asante.